Ya kupiga mbizi ili kuwaokoa waliozama majini inaonekana kuwa ya kibarua na vilevile ya wachache tu, lakini wachache hao hawajakata tamaa, kwani wamejikakamua vilivyo na kujihusisha na kazi ya ukulima na unyunyuziaji maji. Mwanahabari wetu Nanok Loren alikutana na mmoja wa wapiga mbizi kutoka mto Athi, eneo la Oldonyo Sabuk, na kutuandalia makala ya Kitega Uchumi Majini.
Eneo la Oldonyo Sabuk, mji unaosimama pembezoni mwa kaunti ya Machakos, ni nyumbani kwa moja ya alama za kuvutia zaidi nchini, kwa lugha ya Kimombo 14 Falls. Mandhari ya maji kutoka mto Athi na sauti ya mtiririko wa maji hayo unatukaribisha eneo hili. Ninakutana na bingwa huyu ambaye taaluma yake ni ya kupiga mbizi katika mto Athi ulio na urefu wa kilomita 390. Kwa mwendo wa utaratibu ananiongoza kuelekea katika moja ya vituo vyake vya kufanyia kazi. Kwa miaka 15 sasa, Boniface Nzoki amekuwa akijihusisha na kazi hii inayomrejesha katika siku zake za utotoni. Akiwa angali mchanga katika darasa la tatu, Boniface alijifunza kuogelea kwa mara ya kwanza majini, kwani alilelewa kando ya mto huu wa Athi, na kila siku kama ilivyokuwa ada angefanya mazoezi ya kuogelea, na baada ya muda usiokuwa mrefu akapata ujasiri wa kupiga mbizi katika eneo hili la 14 Falls.
So tulikuwa tuna dive tukiwa na vijana, tukajifunza, nikazoea na nikazoea hadi kudive, nikakuwa pro kabisa, ukapata kwa maji naelewa mambo ya maji, so I can save someone akiwa kwa maji.
Alipotamatisha masomo yake ya darasa la 8 na baada ya kufanya mazoezi si haba ya kupiga mbizi majini, Boniface aliweza kumwokoa mhasiriwa wake wa kwanza baada ya kuzama majini.
It was my first time. Alidrown na tukakuwa na ile morali ya kumtoa na wenzangu, na nikashikana na wenzangu pia wanakuwaga sawa kwa maji. Tukaingia tukamsave. Hapo sasa ndio nilipata courage mzuri, nikajua kweli naweza save na mambo ya maji nimejua mzuri.
Baada ya tukio hilo, alitiwa moyo na kuungana na marafiki zake waliojifunza kuogelea naye na kuunda kikundi cha wapiga mbizi katika mto Athi na hata mto wa Chania.
Ikafika mahali tukaform kikundi, tukakuwa kama sako. Kutoka hiyo time tulishikana na ukapata tuko na nguvu na tuko pamoja. Kwa mfano kwa mto ya Chania kuna mtu alikuwa ameanguka huko pia, na juu pia wao wanajua tunakuwa sawa, wana contact na sisi ama wana contact na MCA wa hii side, anatukujia, tunaenda pale tunawasaidia na tunaweza kupata hiyo mtu na tunashukuru Mungu.
Japo kuna wengi wanasema kuwa hii si kazi iliyo na maana yoyote, kufikia sasa amefanikiwa kuwaokoa watu 15 kwa jumla, na hasa katika eneo la Oldonyo Sabuk watu 10.
Wengi husema hakuna kazi tunafanya, but ni venye hawakuangi karibu na hawawezi fanya kama sisi. Hapa ni kama nimefanya rescue mara 10, alafu ile ya kuitwa nje, ndio tunaenda mpaka kwa zile mito zingine za nje. Naweza ambiwa si hii area na ni hii mto lakini ni mbali, far from this place.
Katika kazi yake amekumbwa na changamoto sihaba, kuanzia kwa wanyamapori kama viboko kuwepo majini, maji kuzidi viwango vyake hasa baada ya mvua mkubwa, na hata kwa kutoelewa sehemu ya mito vyema, wengine huzama na kuaga dunia.
Unapata huyo mtu aliingia kama hatuyuko, so itabidi amededi. Sasa akiwa amededi, sasa sisi tutakuja kumtafuta. Tukimtafuta pia kuna challenge. Mtaa kama huko chini, ile tu tunaomba Mungu tukiingia juu hatujui ipo kama iko pale ama pia kuna nini iko kwa maji, juu maji hubeba vitu mingi. Lakini tunaingia tunang'ang'ana through those challenges, lakini tuna success. Hatujaienda tukakataa kumake.
Lakini kwa haya yote anabaini kuwa wengi wanapokuwa katika hali hatari kama hii, ni yeye tu wa kutegemewa na sio tu majini.
Tunafanya kujitolea juu Ule mtu anakulilia na ni wewe tegemeo, hakuna mtu mwingine wanaangalia.
Bali pia nyumbani, dhihirisho sahihi ya kutokata tamaa.
Hii ni mzuri sana juu penye imenitoa pia ni mbali. Kabla nikuje kuona hii ya Del Monte na pia nianze kuwa na mentality ya kulima, hii ndio imenisukuma. Juu pia mimi niko na family na ndio imekuwa imeshikilia.
Bingwa huyu amejitahidi kadri ya uwezo wake. Kando na kupiga mbizi, yeye na marafikize wanaendeleza ukulima kama pia njia ya kujimudu kimaisha.
Kuna ule mtu ako na business yake pia sokoni, anauza vitu kama snacks hivi, necklace. Na pia kuna wale wengine wenye nilikuelezea kama mimi niko kwa kampuni, I work Del Monte. So kila mtu waga kuna mahali apart from 14 Foods kuna mahali ameshikilia na wengi ni wakulima.
Kando na kupiga mbizi ili kuokoa maisha ya waliozama katika mto huu wa Athi, hapa nilipo ni shamba la mananasi, kazi yake ya pili Boniface. Tuingie shambani. Boniface ni mfanyakazi katika shamba hili la mananasi chini ya kampuni ya Del Monte inayozalisha mananasi tangu kufunguliwa kwake mwaka 1965. Kwa muda wa miaka 4 sasa, kazi yake kuu ni kunyunyuzia maji mimea hii.
Haswa huwaga nimeshikilia irrigation. Sasa tunda kama hii si ndio tunapea maji. Unapata imekuwa na imezaa.
Kwa wiki anapata kufanya kazi kwa siku 5 kabla ya kurejea majini, ila kwa sasa amechukua likizo wakati huu wa msimu wa mvua, kwani mimea hii inapata maji ya mvua.
Sasa tumesimama juu ya rain. Rain season huwa tunasimama juu hakuna kupea maji.
Kwa hivyo mvua ndio
Ndio inafanya kazi sasa. Sasa after hapo mvua ikiisha ndio tutarudi tena. Tuendelee na irrigation.
Boniface anachukua usukani kunielezea kuhusu kazi yake ya unyunyuziaji anapoingia shambani.
Kwanza hii ndio inaitwa drip irrigation. Hii lazima tunashikanisha. Hii drip imepita kwa matunda, inatokea hapa, then tunaweka pipe kando ndio iweze kusupply maji kwa kila kitu, alafu kila laini iko na drip. So tukifunga hii na ipige maji, kila tunda inapata maji. Kama sio hii, kuna hiyo ingine nimekuambia, the other method for sprinkler. Hiyo nayo huwa tuna set zile pipe kubwa. Hiyo ni kusongesha tu, hiyo ikuwengi kama hii. Hii ukifunga, ukishikanisha hii ni hivyo, unaweza relax juu inajipea tu maji yenyewe.
Anayoyapata kutoka kwa kazi hii ya kunyunyuzia mimea maji pamoja na kupiga mbizi, yote yameweza kumudu maisha yake na ya familia yake.
Kenye nimepata hapa pia nikiongeza na kule chini nakuwa niko mbele. Ya, naweza kujimudu pia kimaisha na familia. Hii nafurahianga nashikilia weekdays, Monday to Friday. Then weekend Saturday na Sunday nakuwa kule chini kwa maji.
Safari yake Boniface ambayo kwa jumla sasa ni miaka 19 ni dhihirisho sahihi kwamba huwezi jua ukiwezacho mpaka ukajaribu, na vile vile acha nikae mpini hafi njaa. Na Nokloren, TV47.